Nilivyozaliwa nilijua watu wenye ndevu ndio wana hela nyingi. Kumbe sio hivyo. Ndevu ni kiwakilishi tu kwamba mwanaume ameshafika. Yeye inanifundisha kwamba nisifuge viungo, bora nifuge mifugo tu. Nikisema nikuze viungo, naweza nikakuza mpaka nywele zikaota masikioni, alafu mfukoni sina hata mia. Niwekeze sana, nikuze uchumi, nijiandae kisaikolojia. Haya maisha ni kama mchezo wa vikoba, kila anayecheza anacheza mfuko wake.
Jirani, we jirani,
Acha kelele faza, wewe ni mtu mzima.
kwa nini mmefunga geti na kufuri eh? Kwa hiyo mimi nataka kwenda kufanya mishe zangu, nianze kuhangaika kwamba funguo naipata wapi sasa? Aya, nitapitaje hapa?
Tukiacha geti wazi, kuna uzembe unafanyika. Watu wanaingia ndani bila kibali, halafu wanataka kula. Sasa wanataka wale vya nani? Sisi tunaishi kwa bajeti, tena bajeti kali. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Tumepiga loki, hata panya haruhusiwi kupita. Subiri baba aje afungue.
Hivi wewe dogo, mimi unanichukuliaje kwanza? Kwa hiyo yani mimi nisiende kufanya kazi zangu, nikae nimsubirie baba yako atakapoamka na haijulikani kama ndani yupo au hayupo. Unaona? Ndo aje afungue hapa mlango. Haya, naenda kazini saa ngapi?
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje sasa kuhusu hapa? Unajua jirani, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe kuishi kwenye nyumba ya vioo, aidha kuishi kwenye nyumba ambayo wewe unaaminia kwamba hiyo ndo nyumba yenye hadhi, isiwe sababu ya wewe kutunyanyasa sisi wengine. Unaona bana? Ni nani aliyekupa mamlaka ya wewe kufunga kufuri pale getini pasina kuwa na taarifa? Yaani huniambii kama kuna utaratibu wa kufunga pale kufuri na mimi niweze kupata funguo. Haya, kwa nini hujanipa funguo sasa kama umeona kwamba iko haja ya wewe kufunga pale kufuri? Na umefunga pale kufuri kwa mantiki gani? Eh? Kuna kitu gani kilichosababisha wewe ufunge pale kufuri? Yaani unafunga bila kuniambia afu unaondoka. Mimi nitatokaje sasa? Yaani umesababisha mimi leo nimechelewa kwenda kazini. Eh? Mpaka nihangaike kuvunja kufuri kweli?
Sasa jirani, unajua pale mi niliona kama utaratibu wa pale mi sijauelewa kabisa.
We just imagine watu wanatoka tu huko hawajulikani wametoka wapi, wanaingia ndani. Mi natoka mishemishe zangu na wakuta watu washaingia ndani. Si unajua chakula tena kilivyo cha budget pale nyumbani. Chakula ni cha shida, yani chakula ni cha shida, alafu unakuta yani watu wameingia ndani, hawajulikani wametoka wapi, na nishawakataza watu kuingia mle ndani bila taarifa. Hawajanipigia simu, ila wenyewe wamekurupuka tu wameingia ndani. Kwa mimi nikaona hiyo kwa kweli inaweza ikatutia rosi, na sio kwangu mimi, hata kwako wewe pia unaweza ikakuta siku moja wameingia ndani kwako bila wewe kupata taarifa. Kwa maana ikabidi mimi nichukue maamuzi nipige kufuri pale, si unaona?
Jirani, sababu zako za uchoyo zisisababishe mimi nianze kuteseka, sawa? Yaani uchoyo wako usisababishe sasa mimi nikaishi maisha ya shida, unaona? Yaani mimi nianze kuhangaika kwa sababu ya uchoyo wako. Bana ndugu yangu sikiliza bana. Naomba tuheshimiane. Tena na ifike muda, yani usione watu tukiwa tumenyamaza hivi ukafikiria kwamba yani unatuweza. Unaona? Yaani kama ni ujeuri, hata sisi wenyewe tulishafanya ujeuri sana, lakini kafika muda tukaona ni vitu ambavyo havina maana tukaachana navyo. Unaona? Sasa sikiliza bana, yani iwe mwanzo na mwisho. Naomba uheshimu mipaka yako. Wewe ni mpangaji kama mimi. Unaona? Wewe ni mpangaji na sio mwenye nyumba. Mwenye nyumba ndio ana mamlaka. Hata kama angekuwa ni mwenye nyumba, asingekuwa na ruhusa ya kufunga geti anavyojisikia yeye, kwa sababu sisi ni watu ambao tunampatia fedha. Ndugu yangu, umenikwaza sana. Tena umenikwaza pakubwa. Yaani natafuta namna ya kufungua pale, namuita mwanao, anafika pale naye anaanza kunielezea ngonjera tu. Ndugu yangu.
Basi sawa, ila kaa ukijua ndugu yangu mimi nakulinda tu. Kuna siku utakuta vyakula vyako ndani hamna, watu wamekula bila taarifa. Kwa hiyo mimi sina mengi ndugu yangu, acha mimi niwahi mishemishe zangu, ila kaa ukijua pale, yani utaratibu utakuwa ndio hivyo, yani ni mwendo wa kufunga geti ili tusikaribishe wageni ambao hawana maana kuja kula vyakula vyetu. Mimi naenda jirani.
Jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo huyo, ona mchoyo, jirani mchoyo, oya mchoyo.
Hey, Mafuru. Hebu njoo kwanza, njoo huku nje. Hebu chukua hilo kavero ingize ndani, maana likiingia ubaridi tutakosa pa kulala. Si unajua tena ndo kitanda chetu hiki. Fanya hivyo. Wewe, hiki ni nini?
Hiyo ni namba ya simu ya Mama Samia.
Sasa ya kazi gani sasa unaniletea mimi hii namba ya Mama Samia?
Nimesikia wanaitaja kwenye redio, nikachukua nikuletee, maana nimesikia anatoa msaada kwa watu wasiojiweza. Sasa hata wewe jirani si haujiwezi, kwa hiyo mpigie akupe msaada, maana maisha yako yanachekesha. Yaani unaishi kwa kulima vibarua. Nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na wewe hiyo namba ni haki yako, ndio maana nimeona nikupe. Wewe si ni mnyonge. Mafuru, mwambie baba yako ampigie Samia, mtakufa njaa.
Hivi huyu mtoto amepata wapi ujasiri wa kuja kunitusi kiasi hiki? Mafuru, hizi si dharau hizi?
Baba, nikwambie kitu, siku zote nyoka akitaka kufa anaenda anajilaza katikati barabarani ili apate wa kumgonga tu afe. Sasa inatakiwa uwe makini wewe unayetaka kumgonga huyo nyoka, maana ni nyoka ambaye yupo kwenye vivutio vya utalii.
Maana ukimgonga tu unafungwa na serikali.
Jirani. Kumbe uko humo shambani jirani. Jirani, kumbe unalima vibarua. Gabu. Jirani analima vibarua. Jirani, tafuta kazi ndugu yangu. Yaani kazi ya kulima vibarua ni ngumu. Jirani, tafuta kazi ndugu yangu. Kumbe unaona, kuanzia leo sawa, nimekupa ofa. Ukiwa una njaa, una shida, usisite kunisogelea jirani, eh? Ili nikusaidie, ha? Si unajua tena ni kazi ya kulima vibarua ni ngumu, unajikunja mgongo, yani we bado kijana, tafuta kazi inayoeleweka ndugu yangu. Eh? Jirani, kumbe una kumbe ni sikulaumu, ndo maana yani mnazidi kupauka tu. Maana sio kwa mpauko huo. Sasa ashumu hili shamba utamaliza kwa muda gani? Hmm? Maana yani kazi ya kulima ni ngumu. Hebu Gabu mpe neno moja.
Jirani ameumbwa mateso, kuhangaika.
Safi kabisa.
Jirani yangu anapenda vurugu, jirani bana ni mtu wa gubu, jirani ameshatengwa na ndugu sababu ya uchoyo wake. Jirani yangu hamjui Mungu, mwanaume yeye ndo anapakua chungu, ndo maana muda wote ugomvi na mke wake. Usombe mke apike, halafu nyumbani waje watu, lazima ajifiche mpaka nyumbani ondoke watu. Jirani yangu anatisha jamani, ana roho mbaya, kuwafukuza wageni nyumbani wala honi haya. Jirani yangu anatisha jamani, ana roho mbaya, kuwafukuza wageni nyumbani.